Hiki kichumba cha kwanza ambayo nitafanya kama kiofisi mwenyewe.
Kistudio, si ndio? Leo utakuwa unafanya kazi zako.
Unajua tena kwenye kujiokota, kujitafuta kwa kama kiofisi fulani cha mambo yetu cha uongo uongo. Mungu amenijalia kidogo.
Mwanangu hongera sana mzee wangu. This is not easy bro.
Asante sana ndugu yangu. Hiki chumba changu. Mungu akinijalia bwana, yako itakuwa chumba changu.
Kwa mkurugenzi anapumzika hapa. Mtu akipiga honi kwa unakuja hapo unamchungulia. Nani huo?
Unachungulia kidogo. Hapa ndo tutakapolala. Hiki
Wewe Hussein uko naye vizuri?
Hussein wa
Yule Dama. Yule Dama.
damu.
Hussein wa Dama yule. Uko naye vizuri? Mvae yule.
Abia.
Usitumie hela, mvae.
Bwana kweli umeniambia
Sasa na hapa kinaharibia atashinda kuvaa wewe. Mvae.
hiki choo changu hichi. Huku kutakuwa na kabati.
Noma mwana.
Sasa mambo ya kabati nimemwacha mwanamke.
Ndo najua.
Hapa nimejaliwa kichuo kwa sababu nina mtoto mmoja kama wewe. Na mtoto mmoja kama wewe. Wa kike. Mwenye na mtoto mmoja kama wewe. Hiki chumba cha binti yangu. Choo chake
Kwake. Hapa ndo kwa Marichui baba.
kwake. Kaanza pumzike pumzike. Lakini ba Ibra unapaona, lakini ndugu yako ninapojeeka. Kwa hiyo hapa sasa nikasemaje? Niwe na sehemu ya kupumzika kidogo. Kone tuko na utu uzima, kuna sehemu ya kupumzika.
Shii.
Tunapanda juu, kasema tunapumzika.
Baba una rooftop.
Mnaita rooftop wazungu.
Umetisha. Viongozi salama?
Hapa huko hiyo tutakuwa na swimming pool.
Eh bwana.
Kidogo unasema unavuruga vuruga.
Eh bwana Mwimba kantilia mpaka swimming bwana.
Sasa ki design kidogo.
Wewe mtu mbaya bwana, tupo kwenye kasi. Viongozi inakuwaje? Salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Uko poa kabisa eh? Fresh bwana. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Hapa tutakuwa napumzika huku ndugu yangu. Sehemu cha kupumzika kidogo. Lakini mbali na kupumzika nikasema hapana, nije kidude cha kuoga kidogo. Kwa hapo sehemu kidogo ya kuoga.
Tisha.
Hapa
Kiongozi mambo. Salama brother. Mambo yanaje?
kakangu bwana.
Sikufahamu bwana.
Hawa
Engineer utengeneza swimming.
thubutu yake huyo sio engineer utengeneza swimming. Hawezi.
Engineer Shange.
Huyo engineer Shange.
Oh vipi? Uko poa? Nani?
Priska na hela zake.
Priska vipi? Mbona
Kwa hiyo huku nilikuwa natamani sana. Sasa sijajua tuchile hapa dakika 5 au chini.
mimi nakusikiza wewe tu.
Basi tunge chill chill.
Tungetafuta
Eh bwana, hiyo si video yule.
Video yule. Video kavimba. Basi tuchile hapa, tuleteni viti.
Brother nakusalimia bwana bro.
Tuchile. Viti hapa tukae hapa.
Salama.
Meza hii hapo hii hapo hii.
meza hii au hii hapa? Hii hapa.
Tuchile hapa dakika 5. Tuchile hapa.
Poa.
Naomba viti. Hivi hapa.
Sisi tumeacha kitu katikati.
Dakika 5 tu. Nataka
Sisi tumeacha, yani hapa sisi tunakimbia. Umeona?
sawa.
Haiwezi.
Hakuna. Basi tumwage Pale wife chini.
Tuambie wife bwana sisi tuko. Video Naomba interview bwana.
Basi.
Tufanye lini babu?
Lini tufanye?
Superstar Naomba nifanye na wewe baba, niuwe baba. Mimi nikiwa moja tu na wewe Vido.
Alafu siku hizi unavimba sana.
Vido tuwe moja basi. Vido ni mweu sana. Vido
Hizi ndio maana pale kumeweka mlango pale. Na huku tumeweka huko kwa sababu eneo kwanza dogo afu security.
Mwanangu umetisha mwanangu yani. Kifupi yani kifupi umetisha baba.
Nikasema nipambane nivimbe. Tunashukuru Mungu kidogo kidogo.
Tisha mwanangu. Sema baba ukizeeka hapa
Ukizeeka upande.
natakiwa uongeze ngazi.
Itabidi niongeze afu iwe fupi.
Si wengine tunapenda mashepu, tutakuja na wanawake zetu jamani hapa. Wengine sisi tunapenda mizigo. Me and you. Baba. Si mwenye shepu anapitaje?
Kuna shepu anapita, kuna shepu linazidi hapo.
Ah. Hujaona kitu we.
Alizidi hapo. Ngazi mtoa design.
Mdogo wako tu apiti hapa.
Hujatambulisha kwa kaka.
Mdogo wako apiti.
Hamna, anapita, hajakuwa kubwa hivyo, hajakuwa kubwa hivyo. Hajakuwa kubwa sana hiyo. Wacha kwenye ile sasa picha. Alipiga pale anapita bwana.
Mdogo wako apiti hapa.
Anapita. Nakwambia anapita.
Sema anapita, ujue mafundi ameweka.
Kidogo
Oye, nikwambie kitu mwanangu. Ujue ni tajiri ujue tayari. Wewe ni bosi babu.
Hamna bwana, useme hivyo. Napambana ndugu yako. Sweetheart, njoo basi. Ndugu yangu je ameacha shughuli. Kwa nilichomwomba
Shem. Hongera, hongera, hongera tena.
Asante.
I'm super proud of you. Hongereni sana, Mungu awabariki. Aongezee familia.
wallahi bila.
Mzee, ukishakuwa na home, nadhani unajua message za baba wenye nyumba baba.
Unajua
Unazijua. Utaanza kuzisahau sasa, utakuwa uzioni.
kiasi hiyo. Faraja maneno yake alinikwambia siku ile, aliniambia pambana utakuja kusimama sehemu.
Yeah.
Nimeishi kwenye maneno yake.
Kabisa, kabisa.
Ndugu yangu, mke wangu naye ana faraja sana kwanza kiukweli. Kama tunashinda kusema lakini ana faraja kwa sababu amekuona. Kwa hata nikimwambia bwana nakwenda kwa ndugu yangu.
Ukishamwambia unakuja kwangu unakuwa na wasiwasi, ndio mwenyewe unaniambia.
Na ndio anapokea simu
Si ndio Shem?
Yeah.
nipo pale, lakini naambia nipo hapo. Ukimwambia uko hapo anatulia. Kwa tunapita hapo tunaga marafiki zako tuondoke. Twende.
Haya, sawa.
Hongereni sana jamani.
Tuage marafiki zako.
Asante sana.
Wamekaa wapi marafiki zako?
Wakina nani?
Bena.
Bena wamekaa hapa. Lakini
Tunaingia tu. Tunaingia kulia hapo tunaaga ndio tutatoka.
kamera.
Shem, nani hapa mkasi hapa?
Tuingie kulia hapo tuage marafiki zake wadamu. Kuja mguu mdogo wangu. Jamani Mariamu,
Sasa hivi.
jamani nia na mazumuni, ndugu yangu ana mgeni wangu rasmi.
Hawa ni marafiki zangu, yaani familia yako kwa kifupi.
Nice to meet you. Mimi naitwa Harmonize. Salama? Hongereni jamani, hongereni sote.
Hao waume zao.
Wengine hapa wamezaa.
Kiongozi, salama? Hongera sana bwana. Eh baba. Unajua kupata event za kupongezana kama hivi sio rahisi.
Jamani asanteni. Ndugu yangu ana jambo lakini akasema hapana, wacha nije mara moja nikae, lakini niende nikae na familia. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Asanteni sana jamani.
Haya.
Konde pia nyingine Mariam.
Haya, asanteni. Sweetheart. Sweetheart, haya kwa hiyo. Ndugu yangu umeniheshimisha. Umeniheshimisha sana. Sina cha kusema. Chopa, heshima kubwa amenipa. Wallahi heshima kubwa. Kaka yake, mdogo wake. Samahani.
Nani Vido?
Bwana muda. Makamera mara amezidi.
Haja kwa nini tumemuuliza wengi wanamdharau kwa sababu wanamuona chawa nini, ila akajenga gorofa.
Nani?
Nani
Mwijaku amesoma na akili.
Mfuma sana
Na hapa ipo.
amekuchagua kama mgeni rasmi, hiyo ni heshima kubwa sana.
Ndugu yangu.
All the best. Shukrani sana.
Cheers.